Kuna wafanyabiashara wa kutoka nje ya nchi wanaingia nchini, hatujui wanaingia kwa taratibu au waingii kwa taratibu, wanaenda moja kwa moja kununua kwa wananchi kule chini vijijini, wanaenda kwa wananchi kule, wanawalalia bei, wanawapiga, wanawarangua. Hilo halikubaliki. Kwa hiyo tunapendekeza utaratibu ufuatao katika mikoa waangalie. La kwanza, tunataka kuhakikisha kwamba kila kijiji, viongozi wa kijiji, halmashauri za wilaya zihakikishe kila kijiji panakuwa na eneo rasmi la kufanyia biashara ya mazao. Eneo hilo maana yake nini? Wale wafanyabiashara wa ndani wa Tanzania wanaotaka kununua mazao kutoka kwa wakulima waruhusiwe, lakini ili waruhusiwe lazima wawe na leseni zinazotolewa na halmashauri husika kwamba huyu ni mnunuzi wa mazao katika wilaya hii, na vituo vya vile wakanunue huko kwa wananchi kama wananunua, lakini wanunue kwa bei nzuri na kuwe na uwiano kati ya bei hiyo na bei ambayo nitaisema baadaye. Sasa hili sisi tunafikiri liwe soko la awali. Kwa hiyo kwenye soko la awali, yani primary market, hatutafurahi na hatutapenda kuona watu kutoka nje wanaenda kwenye soko la awali, yani kule kwa mkulima mmoja mmoja kununua debe moja, ndoo mbili, nane. Watu kutoka nje hawaruhusiwi. Makampuni ya nje na watu kutoka nje ya nchi wao wataingia nchini na watajisajili kwenye halmashauri zinazohusika kwamba wanataka kununua mazao, lakini watanunua kwenye soko la upili, yani secondary market. Wanunue kwenye secondary market. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba wafanyabiashara wa Kitanzania wao wanaweza kununua kutoka kwa wakulima, kama ni mahindi, kama ni mpunga, kama ni nini, wakanunua kutoka kwa wananchi, lakini wao wakaenda kuuza kwenye soko la upili, yani secondary market, pale wanaweza kuuza, ambapo labda kijiji kitakuwa kimesema hapa ndio soko la kwetu, sasa hapa tutakuwa tunauzia. Sasa mtu wa nje akija atakuja kununua pale, yeye wa nje anunue kutoka kwa wafanyabiashara wa kwetu hapa, wale ambao watakuwa wamenunua kutoka kwenye soko la awali, yeye anunue pale, alafu malipo yale ya ushuru wa halmashauri yazingatiwe na nini na nini. Lakini huyu mkulima wa kawaida anayeuza huku ndoo moja, anauza debe moja, debe mbili, ushuru haupo, huwezi kulipa, kwa sababu maelekezo ya rais wetu ni kwamba mpaka hadi ufikishe tani moja, ikizidi tani moja ndio unatakiwa ulipie ushuru. Kwa hiyo wale wananchi wa kawaida kule hawatakiwi, lakini hawa wafanyabiashara watakao kuwa wameruhusiwa, sababu wao watakusanya kidogo kidogo, watakusanya mpaka itafika tani moja na kuendelea, wale ndio watatakiwa walipe ushuru kwenye halmashauri. Na hao wafanyabiashara wa kutoka nje watakao kuja kununua kwenye soko la upili, secondary market, hao ndio watakaotakiwa kulipia ushuru kabla mzigo wao haujatoka kwenye hilo eneo. Na tunafikiri hili ni muhimu watu wakalielewa, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha mavuno. Naambiwa kuna wafanyabiashara kutoka nchi za jirani wamejaa huko Katavi, wamejaa huku Morogoro, huku Kahama, Shinyanga, huko wapi, wananunua mazao. Sio utaratibu. Watu wa nje wasinunue moja kwa moja kule. Hatuna nia mbaya, lakini wasimamie hilo, wahakikishe wanalo. Lakini la mwisho ambao nataka kulisisitiza, msimamo wa serikali ya awamu ya tano, hatufungi mipaka. Naomba liwe vizuri, pamoja na masharti hayo, hatufungi mipaka. Pamoja na changamoto ambazo ziko zinazosababishwa na huu ugonjwa ambao uko, hatukusudii kufunga mipaka. Tunataka wananchi wetu, wakulima wetu waendelee kuuza mazao pale wanapoona bei ni nzuri. Kwa hiyo ina maana kwenye soko la upili nani wanaruhusiwa kuuza? Mwananchi mmoja mmoja, baada ya kuuza kwenye soko la awali, anaweza akauza kwenye secondary market, kwenye soko la upili. Lakini chama cha ushirika kinaweza kikaenda kuuza kwenye hilo eneo. Lakini kampuni au mfanyabiashara binafsi anaweza akaenda kuuza yeye mwenyewe na yeye, au yeye mwenyewe au hawa makampuni binafsi wakaamua kwenda kuuza nje wao wenyewe. Yani ni wao wenyewe watakavyoona. Lakini msingi wa haya ni nini?
Tunataka kujenga uwezo wa Watanzania wafanye biashara, wanufaike na mazao ya kilimo chetu. Tunataka wafanyabiashara wanaoweza kufanya biashara wafanye, lakini masharti wawe na leseni za maeneo husika. Huruhusiwi kuwa mfanyabiashara wa mazao kama hujakata leseni kwenye halmashauri inayohusika. Tunataka wawe na leseni, walipe kodi za serikali, wafanye biashara yao halali, wale maisha safi, wapate hela ya kutosha. Hapo ndio itakuwa furaha yetu na ndio Watanzania watapata manufaa ya kilimo. Lakini tunasisitiza bei ya mkulima na ili itakayoonekana kwenye soko la upili na soko la awali lazima iendane. Tukiona mnataka kuwalalia, tutaingilia. Sisi hatuna mpango wa kuingilia bei. Tunataka bei ziwe zipangwe na soko, mahitaji na nini yapange bei. Lakini tukiona mnawalalia wananchi, tutaingilia kuwatetea.